Hii ni 7 Media na leo ni KMC dhidi ya Simba Sports Club na mchezo utapigwa hapa KMC Complex kuanzia majira ya saa 10. Nyuma yangu ni wanaonekana mashabiki tofauti tofauti wakiwepo wa KMC, lakini wengi zaidi ni wa Simba Sports Club. Ngoja tuone wanasema nini au wanaonaje kuhusu mechi ya leo. Je, mnyama atatoboa mbele ya KMC?
Nisikize vizuri. Sisi tumepania ubingwa, hatutaki tofautishe neno kutaka na kupania. Hawa wanaotaka ubingwa, sisi tumeupania ubingwa. Vitu viwili uvielewe, kutaka na nini na kupania.
Nakupania.
Sisi tumeupania nini? Ubingwa. Nisikilize, mechi ya mwisho Simba kufungwa au kusare, mechi ya mwisho sisi kuharibu ni ile mechi na Yanga. Anaokuja mbele wowote tupo kama mbogo, hatuangalii sura. Na tumeanzisha operation sasa hivi, tukishinda mechi usiku tunafunga Ramadhani. Uliza kwa nini tunafunga? Tunamfungia Yanga ili afungwe mechi ijayo. Tulivyomfunga Mashujaa, tuwana Simba tukaladaku tukafunga usiku. Asubuhi yake kesho Yanga anakufa. Na leo tukitoka hapa tukimpiga KMC tunafunga tena leo. Tunakufungia tena leo. Unakufa kesho tena nyingine. Huu msimu ukiona Yanga kachukua ubingwa, na kwa idini nyinyi waandishi, hii clip itunzeni. Ukimwona Yanga kachukua ubingwa msimu huu, marefari na malezimeni wote watakuwa wamefungiwa. Wote.
Lazima afungiwe.
Wote wamefungiwa. Habaki hata mmoja, wote wamefungiwa. Ana kikosi cha kuchukua ubingwa Yanga.
Hana.
Twende kwenye hesabu za mpira sasa. Namuuliza maswali nijibu. Mimi akaja na ndege akatoa tukanywa supu Makumbusho. Uliona supu Makumbusho ile? Na sisi supu tunakunywa soka nyinyi mmefungwa na Simba. Sisi tukikufunga haya hatunywi supu wewe mdogo. Ila ukifungwa na timu ndogo ndio tunakunywa sisi supu. Kwa hiyo nyinyi mmefanya birthday ya kutufunga si goli 5. Kwa zile goli 5 mmezidi kutuonyesha si wakubwa. Wao wanafunga Simba wanaweka birthday.
Eti.
Wao una akili, wewe mpira unaujua kweli? Mpira unaujua? Wewe nisikilize. Nisikilize vizuri wewe shetani Yanga.
Shetani Yanga.
Yanga sikiliza, wewe umekutana na Kongo tunaujua mipira. Nisikilize. Mpira wenu nyinyi sasa hivi umekuwa kama vile Dula Mbabe. Mbabe ngumi zimehamia mdomoni ndio nyinyi. Mpira umehamia mdomoni. Mpira hakuna sasa hivi. Yanga msimu ulioisha mpaka sasa hivi ana goli 35. Sasa hivi ana goli ngapi? Nijibu. Yanga ana goli ngapi sasa hivi?
Ana goli 8, 10.
Msimu ulioisha mpaka dakika hii Yanga ana goli 35. Wewe msimu una goli ngapi mpaka sasa hivi?
She, kwanza huu muonekano ni hii kanzu au nguo ya jadi?
Hii nguo ya jadi Joho.
Aha, joho la jadi. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Amadi Kipanga almaarufu mzee wa ungo wa pointi tatu.
Mzee wa?
Mzee wa ungo wa pointi tatu.
Aha, Amadi, leo Simba anamkabili KMC hapa. KMC mechi tatu za mwisho tumeona yuko vizuri. Sio timu rahisi kama wengi wanavyodhani. Unaonaje? Pointi tatu mnaweza mkazikusanya hapa?
Yaani Simba kwa msimu huu pointi tatu na hakika zote alikuwa anabidi akusanye, lakini ukija kufuatilia mechi zinachezwa, mechi zinamalizwa, lakini tunachosema vipi, katika msimu huu hakuna timu bora kama Simba. Simba ndo timu bora katika timu zote za hapa wapi? Hapa Tanzania. Ukija kufuatilia tulompiga sisi tatu kampiga mwenzetu ambalo tupiga sisi goli la uongo na kweli wamepewa, maisha ndo yanavyoenda, lakini nisiseme uongo, nisongeze chochote. Mzee wa ungo kama mimi nasema kabisa, mzee wa ungo yoyote atasogea mbele yetu tunampiga. KMC uwanja wa kwake na uwanja sisi ni wa kwetu. Tunaona vizuri hapo kinaenda kuumana. Yule striker refu kuliko goli leo anaenda kushinda tena kwa sababu yule mjamaa katoa nuksi. Mechi alokuja kutolea nuksi ni mechi ya juzi alompiga nani? Mashujaa. Ile ni nuksi kaitoa. Simba sasa hivi ipo safi, Simba ipo salama. Simba safari ni pointi tatu tunazichukua na ili kombe la kwetu. Nawaambia kabisa, kama wamezoea kubebwa mwaka huu hakuna. Sisi tunaonesha soka, wao waonyeshe utopolo.
Kwa hiyo unasema Steven Mukwala ametoa nuksi, gari limewaka. Kwa hiyo tuwe na uhakika kwamba msimu huu kiatu kinaenda kwa Steven Mukwala.
Steven Mukwala ni hakika. Kwanza ni striker mwenye sifa zake zote. Umeona ile goli aliloshinda dakika ya 90 na ngapi? 97. Ushaona vizuri, karuka juu kuliko hata mwenyewe umri wake alivyofikia. Mjamaa yupo hapa lakini alivyoruka utashangaa. Mjamaa kapiga kichwa, sikia wa goli kama alivyosema Ahmed Ally. Kumbe yule striker yupo vizuri. Wali mlogaloga lakini safari hii karudi yule mtoto. Yaani atafunga mengi sana. Hata mechi ya leo mtaenda kuona maajabu yake. Kuna goli zake hizi. Kuna goli tatu Steven Mukwala. Yule mjamaa ile jina alopewa ACGR Mutale nataka nimpe nani? Steven Mukwala yule mjamaa na balaa. Mjamaa anajua kushinda, anajua goli. Yaani kwa tujui kwa nataka tuanze kumtimua, lakini nasemaje Steven Mukwala mzee wa ungo na Aidi wakikutimua mimi nitaumia. Steven Mukwala ni striker mzuri.
Mzee Ungo, tutakutafuta baada ya dakika 90.
Nashukuru, na ukinitafuta naomba unitafute kweli, usije ukaniacha. Kwa sababu gani? Leo na uhakika mimi nashinda. KMC tunakuja kuwakaribisha kwenye uwanja wao wenyewe wameutengeneza, lakini tunaenda kuadhibu. Mimi nakwambiaje, dakika 90 zitaongea.
Mzee Ungo, ungo unamaanisha nini?
Ungo wa pointi tatu kama ulivyoona hapo. Umeandika ungo wa pointi Tatu Simba yetu, Simba kwetu na itatuua na tunapambana nayo popote wanaposema. Wafanye vyovyote wanavyojua wao, wanasema ile timu ya nchi, hii ni timu ya wana nani? Ya wananchi, yani sisi ndo timu yetu na hii nchi ni ya kwetu sisi. Simba ndo mfano katika timu zote duniani pamoja na Tanzania. Ukiangalia timu yenye maendeleo Tanzania ni Simba, ndo wanafuata wengine. Tunaanzisha vitu wao wanaiga. Timu ya kwanza kuvaa viatu ni Simba. Yaani Simba ndo timu ya kwanza kwa kila kitu. Wao wanaiga kukopikopi na kupesti, lakini sisi tunawaambiaje? Tunawapigia.
Asante.
Mwaka huu wataona moto.
Asante.
Nashukuru.
Kwenye uwanja wa KMC Complex. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Manyunyu Simba, natokea Pira Tsunami Mzinga Kongowe.
Pira Tsunami Kongowe Mbagala kule.
Ya. Unapajua nini mzee?
Anapajua vizuri tu.
Ya, ndo pale.
Kwanza nilitaka kujua mna uhakika wa kukusanya pointi zote tatu siku ya leo?
Kwa 100%.
100% kivipi?
Ya, tuna kikosi bora, tuna wachezaji wenye quality. Yaani ukizungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba tuna hiyo quality, tuna huo uwezo wa kuamua matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo japo mechi itakuwa ngumu kwa sababu hata nao KMC wana timu bora, wana timu mzuri, wana mwalimu bora, lakini ubora wa Simba uko juu zaidi. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, basi leo Simba tuna 100% kuvuna alama zote tatu katika dimba hili.
Na hiki kioo kazi yake nini hiki?
Ya, hivi vitu kazi yake kubwa ni hamasa tu, tukiwa hapa uwanjani tunasherehesha matukio ili mradi tu kuwapa nguvu wachezaji wetu.
Wanasemaga kuna mchezaji wa 13, kuna mashabiki pia wanachezaga mpira. Tukionaga sasa vifaa kama hivi, wanasemaga mchezaji wa 13, mchezaji wa 13 anayecheza jukwani. Yaani tofauti na wachezaji wanaocheza uwanjani, kuna wachezaji wanacheza wakiwa jukwani, hasa wakiwa na vifaa kama hivi vya asili, vioo nini, ilizi.
Brother, mbona kuna vitu unanifukua fukua? Mimi wewe jua tu kama hivi vitu ni kwa ajili ya hamasa, havina kazi nyingine yoyote ile ya chini ya kapeti. Hivi vitu shughuli yake kubwa ni hamasa tu brother.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Shetani, mashabiki wa Simba wanasema Steven Mukwala gari limewaka.
Naam.
Steven Mukwala ametoa nuksi. Yaani sasa hivi kila mechi ni goli. Unamzungumziaje Steven Mukwala? Na leo hii wanategemea atapata goli.
Siku zote wewe kama ni mweusi ukienda kwa wazungu wazima na wote waonekana mweupe. Steven Mukwala ni mzuri, anapambana. Ila wachezaji waliopo wote ni wabovu. Na maana hata pigiwa pasi. Narudieni tena. Steven no, huyu anataka kunitoa mchezoni.
Kama Chama kaenda kwa wabovu.
Narudieni tena. Awesu ni mchezaji ni mzuri, lakini bado anacheza mpira wa washabiki. Hata wapa matokeo ya kwenda wapi shirikishi. Ateba mwenyewe hata ukimweka na bajaji, bajaji ni ndefu kuliko Ateba. Ateba hawezi kupiga magoli ya vichwa kupita kwa baka pale. Narudieni tena. Narudieni tena. Simba amchukui ubingwa kamwe. Nimepungwa na Azamu, amchukui ubingwa. Miaka 30 amchukui, tunachukua sisi na leo mnawekwa.
Ikitokea Yanga amepoteza inakuwaje hapo? Utafanyeje?
Mechi ya kesho. Mimi nikifungwa na Tabora, narudia tena, sishaweka ahadi. Hii ni ahadi tembee William wa Simba. Narudieni tena. Naomba shabiki wa Simba achukue simenti kilo 10, wazikoroge. Wakoroge hiyo, waniachame, waninyweshe kabisa sumu. Simenti, sumu ya panya, alafu wanitelekeze pale. Kama Tabora timu weki kesho, Baba Rabi atinaongea. Anafungwa kesho Tabora Goris na anachukua ubingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa mara 30. Leo mnawekwa hapa. Ya, nafurahi sana mimi yani. Yanga inanifurahisha japo Azam kidogo, unajua Azam bwana, sio Azam bwana, sio ikarogea wapi mwanangu?
Kwa sasa hivi hamna mtu wa kuwazuia.